Elizabeth Michael aka Lulu yuko zake Tarangire National Park, anakula good time kule. Nadhani kaenda tu kwa ajili ya kula bata dogo. Kama ni masuala mengine ya ubalozi anaweza akatufahamisha baadaye, lakini kwa sasa kinachoeleweka ni kwamba kaenda kutalii ama kutumia wanasema, au sio bwana?
Ameenda kutumia. Ya, ni kweli. Alafu Tarangire mwanangu ni moja kati ya mbuga kubwa sana hapa Tanzania.
Yeah, by the way tumekuwa tukisoma Tarangire tukiwa mashule na nini.
Ya, kabisa. Mashuleni, lakini ni mbuga fulani hivi ya kibabe sana.
Yeah.
Unapoenda lazima kidogo akili yako ikae sawa. Uenjoy yani.
Sawa. Sasa Lulu akiwa huko bwana anazidi kushare picha mbalimbali za matukio ambayo yanaendelea huko. Yeye mwenyewe anaonekana ni mtu mwenye furaha sana, unajua zile. Mbali na maneno ambayo amekuwa akizungumza sasa hivi mtandaoni, hata yeye jana tumeweka story hapa, alimjibu shabiki kuhusiana na mumewe, swali ambalo aliulizwa kuhusiana na mumewe Majizo kutoka na Vanessa Mdee.
Yeah, swali ambalo alimuuliza. Yeah.
Hizi skendo ambazo zipo, I mean hizo story ambazo zipo mtandaoni. Na yeye alivyolijibu, alijibu kwa njia fulani hivi, watu wengi wakatafsiri kuna nini kati yake na Majizo.
Yeah.
Sasa kuna huyu amekuja hapa kucomment kwenye hiyo, by the way ameweka picha nyingi na video fupi fupi, video fulani ambazo zimekaa kama tunaita nini zile memes.
Memes, eh.
Ehe. Umeona sasa, amekuja hapa huyu akacomment akasema, bu, upo single? You are glowing honey and happiness looking good on you. Afu akamalizia akasema pia leo naomba unijibu. Lulu akamjibu akasema umeona raha eh? Basi sawa, say thank you.
Ah.
Baada ya kusema thank you akasema, akaani kamletea unafiki fulani thank you.
Eh. Kwamba umeona raha eh?
Kama kuna watu wanafurahi yeye, wanafurahi yeye akiwa single, mahusiano yake yavunjike.
Kwamba nilipo single. Umeona raha eh? Ah, ila mambo haya. Eh? Mbona kama hiyo mzee na kama maswali mengi sana hiyo.
Umeona?
Hiyo comment ya mtu hapo.
Na jibu lake vile vile.
Na jibu lake pia ni kwamba umeona raha eh?
Yeah. Kuna watu wanashadia yeye kuwa single.
Thank you.
Thank you.
Ah. Kwa mmefurahi ndugu zetu.
Sio thank you, kaambia thank you.
Eh?
Na yeye mwenyewe kamjibu kinafiki, unajua zile. Yeah, sasa kwa huyu mwingine akasema hivi, ushaanza kucharuka ngoja mama Kanuka aamke mwanae kesi ianze.
Ase.
Sasa baada ya kusema mama Kanumba, akasema mama Kanuka.
Mama Kanuka amekosea au makusudi naye?
Sasa kachapia, atakuwa kachapia, unajua kwenye kuandika typing error.
Ah. Yeah.
Sasa Lulu akamjibu akasema, tafadhali dada Brandina, huyu dada anaitwa Brandina, mfanye Google kuwa rafiki yako, hutopata aibu ndogo ndogo kama hii. Afu akamwekea emoji za kushukuru na kopa.
Yaani akagugu au
Akagoogle, maana anaongea kitu ambacho hata kijui.
akijui.
Yeah, huwezi kusema mama Kanuka, mama Kanuka ndo nani? Umeona?
Na mimi najiuliza kwa nini Lulu ameamua kuwajibu watu leo.
Mimi najua tatizo ni nini? Kwa nini wabongo labda hawapendi mtu afurahi? Hawapendi kumuona mtu akiwa na furaha na enjoy maisha na kula good time. Kwa nini?
Na kitu kimoja, jiulize kwa nini pia wanamuuliza maswali yao wakati huu. Ni kwa sababu kuna uvumi ambao unaendelea juu yake yeye na mahusiano yake.
Yeah.
So wanapomuona somewhere lazima watu wanakuwa wanauliza, umeona, wanalinganisha matukio. Pengine anafanya hivi kwa sababu ya hichi.
Yeah.
Ameenda labda kula bata Tarangire, pengine watu wanahisi amekwenda kupunguza mawazo, au sikute pia yupo na mshikaji.
Yeah. Okay. Sawa.
Inawezekana pia.
Huyu mwingine anaitwa Eva Dolly anasema mtarikiwa uko bize unakula bata, mbona unatia hasira hivi? Afu akaweka emoji za kucheka. Lulu akamjibu akasema sasa nifanyaje na muda ndo huu. Kwa wasioelewa, mtarikiwa ni mtu ambaye amepewa talaka, ameachika na mumewe.
Amepewa talaka.
Sasa Lulu hakuolewa. Sasa watu wanachanganya hizi uvumi wa kuachika kimapenzi, wanadhani ni kutarikiwa ama kupewa talaka. Hakuolewa, so hawezi kupewa talaka, au sio bwana?
Kabisa.
So huyu akasema mtarikiwa uko bize unakula bata, mbona unatia hasira hivi? Lulu naye akamjibu akasema sasa nifanyaje na muda ndo huu, au sio bwana? Afu kaka emoji za kucheka na nini.
Yeah. Naona alichoamua kufanya Lulu ni kuwajibu vile ambavyo wao wanahitaji kujibiwa.
Yeah. Yeah, amecheza na akili zao.
Yaani wao wanavyoenda na wewe na wao na yeye pia anapeleka huko huko yani.
Yeah.
Wanapotaka yeye pia anakwenda huko huko yani.
By the way bwana, ukipita humu utacheka sana. Watu wamekuwa ni wajinga sana. Yaani watu wa social media by the way wanafurahisha, wanapenda sana kucomment, kuandika ujinga ujinga. By the way ndo ujinga huu ndo unachangamsha Instagram, na ujinga huu unawafanya watu watoke na hasira na vitu vingine kama hivyo. So Lulu unaweza kusema by the way ni kitu kizuri kwa sababu ukishaelewa akili za watu hawa netizens hazikusumbui kichwa.
Yeah. Yeah, kweli.
Unaenda nao kule kule wanakotaka. So ndo maana imekuwa ni ngumu kwa watu. Watu wengi wamekuwa wakijaribu. Kwa mfano huyu hapa anasema basi tuambie na sisi wadaku tujue nini kinaendelea kwenye mahusiano yako. Lulu ka emoji za kucheka, unajua zile.
Yeah, maybe labda kuna sintofahamu.
Yaani wanachokitaka akiseme hawezi kukisema. Ila mwisho wa siku anawapa kile ambacho
Vitendo.
Wanakitaka wao.
Yaani unajua kuna zile unataka unamforce mtu aseme kitu fulani, lakini naye anakuchukulia kwamba wewe si unataka umforce, naye anakutilia ujinga ule ule ambao unautaka.
Yeah. Yeah. Ule ule unataka wewe kweli.
Umeona? Ndio maana unakuta majibu yake Lulu hapa yamekuwa ya kuchekesha, tunajua zile anacheka na vitu vingine kama hivyo.
Lakini niliona amevaa jezi imeandikwa Mama G.
Mama G, yeah.
G nani?
G. By the way, ni muda mrefu sana anajiita G. I think. Anyways, mwana SNS comment hapo chini tuambie Mama G ni nani.
Mama G.
Mama G muda mrefu sana hilo jina anajiita.
Au G ni ya shemeji yetu, mshikaji wetu.
Jizo. Majizo. Kwani wale watoto wa Majizo wanaitana ile mwingine?
No, sijui. Kwa sababu Mama G, ile G ni Majizo au nani?
Anyways, I don't know, man.
Majizo ni J lakini.
Yeah.
Mama J ndo Majizo. G. Nani G?
Alright, labda kuna wana SNS hapo wanaelewa hivyo vitu, watatuambia pengine, watatusaidia, eh? Share hapo kwenye sehemu ya comments tuambie nini mtazamo wako kwenye hili, lakini Mama G hiyo ni jezi ya Lulu.
Kweli.
By the way, amekuwa akilitumia sana hili jina, unajua zile. Sio mara ya kwanza tushamwona anajiita sana Mama G na nini.
Yeah.
Share kwenye sehemu ya comments tuambie mtazamo wako kwenye hili, lakini usahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati, au sio?
Kama kawa.
Gazeti lisigeuzwe.
Lisio la Kichina.
So.